Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Ali Hassan Hussein Ali Hassan Mwinyi, mwaka jana ulihudhuria katika hafla hii. Nilisikiliza khutba uliyotoa. Kwa bahati sisi hatukuhudhuria, tulikuwa Pemba wakati huo na harakati za dawa. Lakini miongoni mwa maneno niliyoyasikia katika khutba yako, uliambia kamati, mwakani naomba pia mnialike, hata kama sio mgeni rasmi, na lau kama hamtonialika basi nitakuja. Nilikuwa nauliza kwa nini ulisema vile mheshimiwa, lakini leo hapa nimepata jibu. Nadhani sote hapa mwakani kama hatujaalikwa tutakuja hivyo hivyo. Niliwahi kuhudhuria hafla moja kule Dar es Salaam ya mazazi ya Mtume. Nilipangiwa kuzungumza machache, lakini kabla sijazungumza alisimamishwa mmoja katika vijana wetu wa Tanzania akasoma Qur-an, alafu baadaye akasoma msomaji kutoka Masri. Basi niliwahi kusema maneno haya kwamba wanasema wenye kusema Al-Qur-an unzila fi Makkah, Qur-an imeshushwa Makkah, wa kutiba fi Turkia, ikaandikwa Turki, wa quria fi Masr, na ikasomwa Misri. Yule msomaji wa Masri alokuwepo akaniambia wasurika fi Tanzania, akimaanisha kwamba na ikakopiwa kama hivyo kutoka Masri hapa Tanzania.
Asale Mtume.
Sheikh Rajai ametutafutia balaa hapa kutoka kwa Masri. Nadhani Mheshimiwa Rais umesikia. Na saa yangu fupi ni aya hii, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina. Hii Qur'ani Allah kaiita roho, na sote tunajua kwamba bila ya roho hakuna uhai. Ukitaka uhai shikamana na Qur'an. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.